Ndugu wanahabari, kwa kuzingatia maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kwa kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya yani CCM 2025 na kwa kuzingatia bajeti ya Wizara ya Kilimo ya mwaka 21/22 na kwa kuzingatia mpango wa maendeleo ya sekta ya kilimo ya awamu ya pili, ya kwamba wizara ihakikishe kwamba tunaongeza tija ya uzalishaji wa mazao ya kilimo. Hii mikakati yote hii niliyoiongea na maagizo yote haya, yani lengo ni kuhakikisha kwamba tunaongeza tija kwenye kilimo chetu katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Faustine Mkenda alitoa maagizo yafuatayo au maelekezo yafuatayo. Namba moja, kuongeza muda wa kufungua zabuni kwa mwezi mmoja. Hii ilikuwa inaisha tarehe 10, ilikuwa inaisha tarehe 18, tarehe 18 mwezi huu. Sasa ametoa maelekezo kwamba tuongeze muda wa kufungua zabuni kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo umeongeza mpaka tarehe 8 mwezi Julai mwaka 2021. Lengo ni kupata washiriki wengi zaidi kutoka ndani na nje ya nchi, na kusudi lake ni kuongeza ushindani na hatimaye kupata bei shindani na nafuu kwa mkulima. Agizo la pili ni kwamba tangazo la zabuni liweze kupelekwa kwenye ofisi za balozi za Tanzania kwenye nchi zinazozalisha mbolea duniani kupitia Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa nia ya kupata washiriki wengi zaidi. Kwa mfano, Urusi, China, Saudi Arabia, Qatar, Morocco, Ukraini, Uturuki na kadhalika. Agizo la tatu, tangazo la zabuni lipelekwe kwenye balozi za nchi zinazozalisha mbolea zilizoko hapa nchini. Kuna nchi ambazo ziko hapa zina balozi hapa Tanzania. Tunataka na hii tangazo lipelekwe vile vile kwenye nchi hizo ambazo tayari zina balozi zao hapa nchini Tanzania. Na maelekezo la nne ilikuwa TFRA iendelee na utaratibu wa kutangaza zabuni za ununuzi wa mbolea kwa pamoja BPS kwa kuwatumia wazabuni walioko kwenye kanzidata ya mamlaka ili kuhakikisha kwamba mbolea zinawasili nchini kwa wakati na kwa msimu huu wa kilimo wa 2021 2022. Vile vile, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Faustine Mkenda ameagiza Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA kuendelea kuhamasisha ujenzi wa viwanda vya mbolea nchini kwa kuwa fursa zipo nyingi pamoja na utashi wa kisiasa, yani wanasema political will. Upo utashi wa kisiasa ambao unatoa mwanya au unahamasisha uanzishaji wa mbolea, viwanda vya mbolea nchini. Vile vile kuna upatikanaji wa malighafi nchini Tanzania. Zipo malighafi ambazo zinatumika kwa ajili ya utengenezaji wa mbolea, ambazo zinatumika na kwenye utengenezaji wa mbolea. Vile vile kuna miundombinu rafiki. Kitu kingine, soko la mbolea ndani na nje ya Tanzania ni kubwa, ukizingatia kwamba sisi tuko kwenye nchi za SADC. Kwa hiyo soko liko ndani ya nchi, lakini vile vile hata kwenye nchi za SADC au nje ya Tanzania hili soko lipo. Uwekezaji huu wa viwanda vya mbolea utaongeza upatikanaji wa mbolea kwa wakati na kwa bei nafuu na kwa viwango ambavyo tunavitarajia. Hivyo basi ni matumaini ya serikali kwamba kwa juhudi hizi zitachangia upatikanaji wa mbolea bora kwa wakati na kwa bei nafuu, hatimaye kuongeza tija Katika uzalishaji, kuongeza kipato cha mkulima na uhakika wa usalama wa chakula na kuchangia mwisho wa siku katika ukuaji wa uchumi wetu. Kwa ujumla, mahitaji ya mbolea nchini yamekuwa yakiongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa mfano, mwaka 2017-18 mahitaji ya mbolea nchini yalikuwa tani 485,000 na mwaka huu 2021 yameongezeka kufikia tani 718,051. Aidha, katika kiasi hicho zaidi ya asilimia 95, zaidi ya asilimia 90 ya mbolea inaagizwa kutoka nje. Hicho kiasi kidogo kilichobaki ndio tunazalisha hapa nchini. Kwa hiyo ukifanya mahesabu, kwa mfano ukichukua hii ya 2017-18 ukichukua kama ni asilimia 90 yake, yaani unazungumzia tani zaidi ya 436,500. Yaani hizi kipindi hicho tuliagiza kutoka nje. Na ukichukulia kwa hii ya mwaka wa 2021 ukichukulia asilimia 90 yake unazungumzia juu ya tani 646,246. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kiasi kikubwa sana cha mbolea sisi tunaagiza kutoka nje ya nchi. Baada ya kusema hayo, ninawashukuruni sana